Nimeona chat inayotembea sasa hivi, watu wakijaribu kutafsiri kwamba ni orodha ya vilabu bora barani Afrika. Sio kweli. Nadhani hili sakata nilizungumzia na niliposti hii issue ya FIFA Club World Cup nadhani wiki moja iliyopita na nikawa nimeelezea. Kimsingi hii chati ni kutokana na points zilizokusanywa na vilabu husika kwa kipindi kilichopita. Wakati FIFA wanatengeneza haya mashindano, sisi Afrika walitupa nafasi nne, vilabu vinne vya kuweza kutuwakilisha. Na nafasi mbili zimekuwa confirmed. Huyu ni Al Ahly na Wydad. Hao wamefuzu automatic kwa sababu wao ni mabingwa wa CAF Champions League kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo hapa atakuja kuungana mwingine ambaye possibly anaongoza kwenye points, yani amekusanya points nyingi, naye si mwingine ni Mamelodi Sundowns ambaye ana points 81. Nafasi ya nne possibly itakwenda kwa bingwa wa CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo hii chart inayotembea sio orodha ya vilabu bora barani Afrika. Hii ni orodha ya vilabu ambavyo vina nafasi kubwa ya kuweza kuqualify kwenye hayo mashindano na vimescore points nyingi kwa kipindi cha misimu iliyopita kama nilivyoelezea. Kwetu sisi Tanzania, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda kushiriki hayo mashindano kama atachukua CAF Champions League. Yanga naye ana nafasi ya kuqualify kwenye hiyo michuano kama atabeba ubingwa wa CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo iko hivyo. Hii sio chati ya vilabu bora barani Afrika. Hii ni orodha ya vilabu vyenye points nyingi. Kwenye mchujo pia kuna vilabu kama ASEC Mimosas, kuna vilabu kama Dar es Salaam Young Africans, kuna vilabu kama Jwaneng Galaxy. Hawa waliingia kwenye mchujo kwa sababu ni mabingwa wa ligi za nyumbani msimu uliopita. Kwa hiyo niweke clear, watu wasije wakaelewa vibaya. Iko hivyo, bado mchujo unaendelea na vilabu vyetu vyote viwili hapa Tanzania bado vina nafasi ya kwenda kushiriki hiyo michuano.